Honorable Kimani Ichung'wah. Hebu mpigie makofi jamani. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, Deputy President wetu ndugu Kithure Kindiki, marafiki wetu wote ambaye amekuja hapa siku ya leo, wakiwemo viongozi wa wale wako kwa cabinet, CSS, PSS, CEOs wetu, PSS wetu, wale viongozi wangu ambaye tuko sehemu hii. Nataka kuwaonesha Deputy Governor wangu ambaye yuko hapa, Honorable Kimngok, na County Executive Committees wangu wako hapa. Simameni kidogo muonekane kwamba mko hapa pia na nyinyi wote, na chief officers wote ambaye wako hapa, simameni. Very good. Wabunge wapendwa, marafiki zangu wote ambaye wako hapa wakiongozwa na none other than Engineer Mkarabati ambaye wanasosana na Ichung'wah. Mimi sina mengi ya kusema. Nataka tu kusema rais wetu mpendwa kwamba sisi katika Baringo County hatusikii maneno haya ya watu wanasema. Hii mifugo hii mbuzi hawa pamoja na ng'ombe yetu zinanawiri kwa sababu tunachunga hawa vizuri. Hata kabla ya chanjo hii ambayo imepangwa na serikali kuu, sisi kila mwaka huchanja mifugo yetu kwa mambo ya PPR na mambo ya foot and mouth. Hiyo si jambo mpya. Nataka kuuliza watu wetu, kwa sababu hii ni public participation. Mnataka mifugo yetu ichanjwe isichanjwe? Hebu tuinue mguu tuseme mifugo yetu ichanjwe. Mikono yetu. Mikono yetu. Haya, hapo nimekosea lakini ni sawa. Wananchi wetu wapendwa wa Baringo County. Haya, si itoshe jamani. Magao kasa kwengelek chukomwoe. Lenga mingo lionage. Si ni mambo ya chanjo? Haya. Nataka kusema rais wetu kukupatia report kutoka Baringo County. Sisi katika Baringo County tumeangaza mambo ya bottom economic transformation agenda. Na kwa sababu hiyo tumeinua uzalishaji ya mambo mbalimbali. Uzalishaji ya kahawa, uzalishaji ya avocado, uzalishaji ya maembe na mimea aina mbalimbali. Tumeinua uzalishaji ya mifugo. Hata juzi rais, kwa mara ya kwanza katika kaunti hii tuliuza ndume fahali kule Mogotio. Ndume moja tuliuza shilingi 240,000 kwa sababu tumefunza watu wetu kuinua uzalishaji ya mifugo, kwa sababu tunanunua mifugo leo kwa hizi mbuzi kwa shilingi 15,000. Wacha niwaambie wananchi wa Kimalel hapa na wananchi ya Baringo, rais alikuwa anasema tununue na 20,000, lakini watu wengine hapa wakaona mtatajirika zaidi, wakasema tupunguze ikuje 17. Rais aka-insist basi iishie hapo 17. Lakini Senator Cheruiyot akasema hapana, sasa tutaonana kando. Lakini alisema next year itakuwa 20,000. Mnakubali namna hiyo? Ama ni 18? Lakini rais alitutetea sana. Akasema tununue mbuzi kwa bei nafuu ili watu wetu wa Baringo County waweze kupata pesa zao za school fees. Nataka kuhimiza yale yamesemwa kuhusu SHA. Ndugu Rais, Mheshimiwa Rais, kila mahali mimi naenda mimi nawaambia watu hivi, hasa wale vijana wameoa hivi karibuni, kwamba kama wewe umeoa Na unatarajia bibi yako kujifungua, kama wewe hapana jiandikisha kwa SHA, hiyo mtoto itakaa tumbo muda fulani. Sasa tunawaambia watu mjiharakishe, mjiandikishe, wale bado wanatafuta watoto ili bibi yako ajifungue kwa njia mzuri ukienda hospitalini. Ukienda hospitali bila hiyo SHA hatajifungua. Sijui utakubali wale wa mama ya nyumbani wafanye hiyo kazi ama wewe mwenyewe utafanya. It's as serious as that. Hatutaki hata mtu mmoja katika Baringo hii akose kujiandikisha katika SHA. Hiyo ndio ya maana zaidi. Nataka kuongeza pia yale mambo PS amesema. Hii chanjo ya mifugo hatuwezi kukubali mtu yote atudanganye hapa hata kidogo. Rais wetu mpendwa, mimi nimeambiwa na viongozi wa Baringo niseme mambo kidogo. Hii bottom economic transformation agenda yetu itanawiri kama sisi tukitumia maji ya Lake Baringo kunyunyiza mimea aina mbalimbali katika sehemu hii. Tuko na karibu ekari zaidi ya 50,000 hapa Baringo South, Baringo North na Tiaty. Tukiweza kunyunyiza hiyo maji, tutapata uajiri ya watu zaidi ya 100,000. Na pesa zile zitakuwa na tambaa katika kaunti hii zitakuwa mabilioni. Na utajiri wetu utaonekana kulingana na bottom economic transformation agenda wako, Mheshimiwa Rais. Mimi sitaki kusema zaidi, nataka kuuliza kwanza kabla niite Deputy President. Nataka kuuliza sponsor wetu ya maana wote atakuwa na represent sponsors wetu. Ukiona hapa sisi tuko na sawa, sponsors wengi wamekuja kutusaidia. Kera iko hapo, GDC, Tourism Fund, wengi. Lakini nitauliza Managing Director wa Kenya Commercial Bank Kenya akuje aseme machache, na ametusaidia sana. Hii better economic model, it is an example that KCB has very effectively supported in this county. Jana nilikuwa naongea na yeye akaniambia economic indicators yetu inaonyesha kwamba uchumi inanawiri. Low inflation, low interest rates, very strong Kenya shillings against the dollar. Na yeye ni expert katika mambo ya uchumi.